Unadhani unaweza nikimbia mimi? Kwa 100% wewe huwezi nikimbia. Kwanza wewe na familia yako yote nitawaangamiza. Wewe ndio wa kwanza kukutoa kafara.
Samahani, samahani.
Wewe ndio wa kwanza nitakutoa kafara.
Familia yangu haikuhusika. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nimefanya hiyo jambo. So,
Niliwaomba msamaha, hamkunisamea.
achana na familia yangu. Mimi peke yangu, achana na familia yangu. Familia yangu haihusiki hapo ndani.
Unadhani wewe ni nani?
Usikuwe na wasiwasi, kuwa na maombi na uamini Mungu. Hizi ni vitu vya dunia. Kesho asubuhi kuje kwangu ili tuombe.
Tafanya hivyo Mungu. Kesho pata nafasi nitatembea kwako. Maana hii kitu imenisumbua kwa muda sana, namuona anarudi, anaenda, anarudi sana. Nazingatia kitu bado umeniambia maombi, kuwa na imani. Naamini haya mambo yote yataisha.
Kila kitu itaenda poa, usikuwe na wasiwasi mingi sana.
Sawa sawa.
Nilikuwa naenda, acha nifike nachelewa. Tunaweza enda hivi.
Hakuna shida, tunaweza.
Niko poa.
Naitwa Sheldon.
Naitwa Yvonne.
You look fantastic.
Thank you.
Unatoka wapi by the way?
Ah, never mind. Natoka tu hizo maheria huko.
I like your shape.
Thank you.
Uko na mtu?
Currently I'm dating and I'm very comfortable in my relationship.
Yeah, I know that. I'm single, ready to mingle. So I was just looking for a girlfriend.
Okay, this is not the right person because with me I'm dating. Nimekwambia I'm dating and I'm very comfortable with my man. Besides, my man does everything. So I'm not the right person. Vumilia, utapata mtu wako anayekufaa. Mi nimechukuliwa.
Come on, baby girl. I love you. Come on.
Yes, it is not a mistake to love someone. But sasa mimi I'm dating. I'm occupied.
Okay, can I get even your number, please? Please, come on.
My number, I don't just give.
Of course, yes.
I don't just give. And then you want to take my number using a pen and a paper?
No, by the way, I left my phone in the office. So, if you never mind, can I get your number, please?
No, I can't do that. I can't do that.
Come on, okay.
Why should I give you my number? Why should I give you my number and yet I'm dating? My man is doing everything. Unaona nini imekosa? Nakaa kukosa nini that you want to supplement? What do you want to supplement?
Love. Love.
Love.
Yeah.
Napendwa.
I don't think.
Sawa. You don't think kama napendwa?
Yeah.
Okay, I'm comfortable mi napendwa.
Okay, just a number then.
I can't give my number. I can't. I can't. And then you want to write my number on a piece of paper. I can't.
Okay, can you get my number then?
No. No.
But I love your lips.
Thank you. Thank you. Just love me, but I'm already loved.
Wait.
I've said no, and I mean no. Oh.
Okay, I love you.
Thank you for loving me, but I'm occupied.
Jana kweupe wataliwa.
You are beautiful, please.
Thank you.
Hey.
Hey, sasa ukoje besti?
Hey, long time. Niko poa.
Okay. Mimi niko poa.
Mi naenda hivi kwa duka nichukue chumvi. Saa umetoka wapi hivi?
Ah, nimetoka tu nyumbani naenda maziara kutembea tembea tu bro.
Okay. Alafu hizo masiku mingi umekuwa aje?
Ah, nimekuwa tu poa, nimekuwa tu fine. Nimekuwa tu nikirest.
Okay.
Mhm.
Ni poa.
Okay, na wewe?
Sasa acha mimi nifike hivi na dukani.
Cheki, acha nikushow. Unaona yule bwana anaitwanga Sheldon.
Gani huyo? Yule wa hapo karibu na barabara hivi.
Umjui Sheldon? Eh, anatokea huko karibu na barabara. Imagine amenikatia.
Ai,
Sure.
amekukatia.
For real.
Anakutaka.
Amenikatia but mi sina interest. Unajua mi na date.
Lakini huyo boy hadi usimkubali. Huyo boy anakuanga sura mbaya, si unaonanga?
I don't like him, mi simpendi.
Yeah.
Mi niko comfortable na yeye.
Don't even accept.
Asiezi.
Yeah. Sawa, tutaongea.
Sawa, sawa.
Hivi ina maana kuwa Sheldon yamtaka rafiki yangu? Na itakuwaje huenda atamkubalia? Ai, haiwezekani. Hapa itabidi nimefanya jambo.
Ah. Kumbe pia wewe uko hapa. Nimekutafuta sana. Nimekutafuta sana bro. Ukumbuki kitu mlinifanyia?
Ah, mimi nilifanya kushawishiwa na bibi yako na yule jamaa fulani hapa, lakini simjui.
Yangu, demu wangu mimi.
Huyo ni demu yako bro.
Mimi.
Demu yako. Nimewaona.
Uko sure, uko sure.
Mimi niko sure nimewaona.
Ndio because saa hii nimefika hapa, nimetoka kwa nyumba. Nimemwacha kwa nyumba mimi nimeenda kaondoka. Hizo stories za kuniambia nimekupata.
Huyo ni demu yako nimemuona.
Wangu.
Nimemuona ni demu yako.
Mimi.
Unataka tuende tukaone? Eh, demu yako.
Wangu, demu wangu mimi.
Demu yako walikuwa na jamaa fulani hapo.
Ebu.
Unataka kuwa uamini?
Ah.
Uamini?
Ama uko tu na masiara venye unapendanga kuwa na masiara.
Ah, hapana, hii nayo ni ukweli.
Uko sure?
Mimi niko sure nimewaona.
Eh.
Twende tukaone. Nataka kuconfirm.
Uko sure, uko sure.
Nataka kuconfirm.
Uko sure kama ni wao, uliwaona?
Mimi niko sure. Mimi twende.
Eh. Hebu tuende kwa sababu
Kuja twende. Poa.
Angalau nimekupata.
Ulikuwa unanitafuta?
Nimekutafuta sana, nimefika kwako ile sehemu ambayo unakaa, umenikosa.
Oh. Ah.
Sasa hapa niko na issue.
Ah, niambie.
Ile time ulikuja ukanipata nimekaa hapa wewe kijiweni. Alafu ukaniambia cheat.
Oh, aha.
Twende nikafika nikapata demu wangu alikuwa ananicheat.
Ah.
Sasa niko na issue hapo na plan fulani hapa nataka tufanye.
Aha.
Nataka tu kidnap huyo jamaa tumuue.
Jamaa mgani?
Si huyo jamaa mwenye alikuwa anakuja kwa hiyo location huko nini?
Mimi kazi yangu ilikuwa kukuja kukuambia nimemuona na demu yako. Sasa ukiniambia story za kukidnap sitaki.
Sasa nikuulize. Utanisaidia ama unisaidie?
Unajua bro, wewe ni bro wangu, unaona?
Aha.
Naweza kusaidia. Sasa lakini kukidnap bwana. Sasa itakuwa aje? Hebu kwanza
Haina shida, mimi mwenyewe nitakidnap, mimi mwenyewe nitawewe tu, wewe utanisaidia tu kumpepa. Najua yule jamaa ni mkubwa tu, mmoja atanishinda. Tukiwa wawili atatushinda, so tutaenda tu mimi na wewe. Tukimkidnap tumchukue, alafu tumfanye nini? Tumuue. Hiyo kazi ya mimi. Na hakuna mwenye atajua.
Sasa tu nikusaidie juu wewe ni mtu wangu.
Ah.
Sasa tu tuende. Ni sawa tu, haina ile.
Alafu ikuwe siri ya watu wangapi?
Wawili.
Wawili.
Mimi na wewe.
Sawa.
Sina makosa tafadhali, mimi sina makosa, nisamehe.
Niko poa, kwani ulikuwa unaenda wapi? Nimekuwa nakuja kwako.
Mimi naenda soko.
Hai, acha nikwambie, nimekutana na ule mtu mwenye tuliona huko siku amekufa.
Ehe. Walai, haki ni uongo.
Mpaka nimebidi nitoroke.
Haki ni uongo.
Kwanza kumuona saa hii, nimemwona amevamia kijana mwingine wale walioimuua.
Ehe. Ah ah. Ah ah, ni uongo.
Ni ukweli, nimemwona na macho yangu mbili.
Umemwona? Ah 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 ah, haiwezekani.
Utawahi muona na wewe.
Haki ni uongo, nimekataa. Si kweli.
Ni ukweli kabisa kabisa.
Eh. Ah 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 ah. Siamini. Ah ah, siamini, acha tu niende soko.
Naamini bado. Ay, hata mimi nilikuwa naenda, acha ndoto huko imenishika, acha tu tuende.
Eh ah ah, hizo story ah ah, si kweli.
Yule jamaa nimemuona.
Nani huyo?
Yule jamaa tuliua.
Yeye mwenye tulikuwa tumeua.
Nimepatana na yeye, mimi nilikuwa nimekaa mahali.
Ah.
Mimi nimeshtukia cha. Kaona mzimu. Kaona na si huyu ni yule jamaa tuliua. Na ni wewe nimeconfirm mimi nimemuona.
Sasa unajua mara ya kwanza nilikuwa nimekuambia mimi mwenyewe nilikuwa nimemwota alafu nikampata. Hautaka kunielewa hiyo wakati.
Lakini unajua mimi nilikuwa nafikiria ni mzaa tu.
Eh? Ah.
Lakini sasa mimi nimemuona sasa ni kubaya bro.
Ah.
Si kuzuri sasa. Sijui tutafanya nini. Juu huyo jamaa ni yeye amekuja design ya mzimu.
Ah. Ah.
Mimi sijui, mimi nimeshtuka.
Najua nilikuwa nimekuelezea nikakwambia huyo jamaa ile spirit yake imeru. Na kitu yenye alikuwa ameniambia sijui yeye ataniua, ataua familia yangu yote. Alafu ati nikikimbia hata nikimbia aje sitamkimbia. Nakimbia tu pale ambapo mwenyewe nimekufa. Wewe unajua umenichanganya, nimenipea stress.
Sasa tunasaidika aje kai?
Hakuna shida.
Hakuna shida aje, sina kwambia nimepatana mzimu.
Hakuna shida, tutaangalia. Ah.
Unajua sasa maisha yetu sasa iko hatarini tayari sasa hivi.
Sasa hivi wakati huu ni kufikiria kitu ambacho tutafanya, si kugombana na kufanya nini.
Na ni wewe hizi mambo sasa bro, unaona ndio zenye umeniletea sasa. Mimi sikuwa nataka, mimi sikuwa nataka.
Najua saa hii si muda wa kugombana. Saa hii si muda wa kugombana.
Yule kuja ukanishawishi mimi tuende tukauane. Mimi sikuwa sasa unaona.
Saa hii si muda wa kugombana.
Sasa utanisaidia aje?
Ama marumbano. Sasa marumbano hatasaidia. Sasa iko hivi, niko na kaplan fulani hapa. Kuna pastor rafiki yangu.
Pastor, siku hizi mapasta hata hawasaidii.
Usikie kwanza. Kuna pastor rafiki yangu. Nataka tuende tumuone, atatuombea ama tufanye kitu fulani hapo.
Tuombewe.
Sasa unajua ni sawa hiyo jamaa nimewahi kukutana naye akaniambia kitu itatusaidia hapa ni imani na maombi. Hiyo tu. Kama si hivyo, bado tu hiyo spirit itazidi tu kutusumbua. Tufanye hivi. Because nilikuwa nimekutana akaniambia naenda kwake. Nataka tufike kwake tumuone.
Tutaenda tu juu mimi sitakataa, lakini mimi sijui hizi mambo ni wewe umeleta, lakini hakuna shida.
Tuende tu wewe, tuamke, tuende tumuone. Hiyo hakuna shida hapo.
Sawa.